Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii pool inaenda kwa wale ambayo kila mtu nafanya kazi kwa nyumba, bibi, mume na kuna watoto, nataka watoto waangaliwe. The good house girl au mfanyakazi mzuri au maid mzuri kwa nyumba ni ikiwe ni sister ya bibi yako au ikiwe ni sister ya bwana yako. Lakini hawa watakataka watu narokota kwa barabara, hawa watu nakodesha, hawa watu naandika kazi, hawa ni wachafu sana. Hawa wanafundisha watoto wenyu tabia mbaya. Wengine wanafundisha watoto gay, wengine wanafundisha watoto lesbian, wengine wanafundisha watoto usharati tofauti tofauti. So ule maid mzuri kwa nyumba yako, kama uko na mtoto unaangaliwa, wewe bwana unafanya kazi, bibi unafanya kazi, unataka mtu aangalie mtoto, enda uchukue sister yako bwana, enda uchukue sister yako ya bibi, kwa sababu huyo ndio ako na damu zenyu na huyo ndio kuna tabia zenyu, ambao wataangalia watoto wako, watoto wenyu na tabia mzuri. Hawezi fundisha mtoto, hawezi fundisha hiyo mtoto ni nifu yake, hawezi fundisha tabia mbaya, hawezi mfundisha tabia mbaya, hawezi muonyesha kitu yoyote mbaya. Atakaa naye heshima, Atakaa naye heshima kabisa. Lakini hizi nyinyi unarokota kwa barabara, au hizi unaletewa na marafiki zao, unaletewa sijui na nani, hizi hakuna mahali unaenda nayo. Hizi ni uchafu tu, hizi ni uchafu tu. Nawaambia wale wanaume wameoa au wanawake ambao wameolewa, nawaambia nyinyi wote, the good maid or the housekeeper au mwana ambao anaweza kuangalia mtoto ni sister yako au sister ya bwana yako au sister ya bibi yako. Solution hiyo, hakuna haja kudanganya, hiyo ndio iko na hiyo ndio ukweli. Na usione nadanganya, nakwambia ukweli, hiyo ndio iko, hiyo ndio usaidizi naweza waweka nayo. Lakini hizi magunia unarokota, sijui mtu ametoka Uganda kwa sababu ni cheap, sijui imepata Maturkana kwa sababu ni cheap, sijui imepata Mkamba kwa sababu ni cheap, sijui imepata Mjaluo kwa sababu ni cheap, sijui imepata Kikuyu ni cheap, unaweka maid. Hakuna kitu hapa. Hiyo mtoto wako hakuna mtu umempea kumlea. Nenda chukua sister yako, atamlea mtoto wangu mzuri sana. Simple like that. Shina wengine hakuna. Hao wengine hakuna. Mimi nakwambia ukweli, hakuna kabisa. Hao wengine hakuna. Kuna mtu anaweza lea mtoto wako vizuri. Ni hivyo tu bila nawaambia hakuna. Hakuna. Nawaeleza tu vizuri. Hiyo ndio bei iko. Ukitaka maid mzuri kulea mtoto wako, kwa sababu wewe unataka wewe ufanye kazi, unataka bibi afanye kazi, unataka nani afanye kazi. Ule maid mzuri anaweza lea mtoto wako. Chukua sister yako au chukua sister ya bibi. Huyo ndio atakuangalia mtoto wako vizuri.